Meneja, inakuwaje?
Good good.
Kama kaa. Bwana, tumeona ngoma mpya imetoka kwa Harmonize, Made It, I Made It ni moja kati ya track ambayo kwa kweli sasa hivi wazungu wanaikubali sana, wanaifurahia kinoma zaidi. Pengine tungetaka tufahamu kwamba Meneja Ding'ano, umeipokeaje ngoma mpya kutoka kwa Harmonize?
Sio nimeipokeaje? Kwanza niwaulize nyinyi waandishi, mmeipokeaje nyimbo ya Twiga aka Tembo? Unaweza kunijibu kwanza kabla tujaendelea story?
Tumepokea vizuri.
Mmepokea vizuri eh? Naam. Sasa ile ndo nyimbo bora ya mwaka na 2024. Unanielewa? Ile ndo nyimbo bora ya mwaka na 2024. Moja. Mbili, ile nyimbo italeta tuzo kubwa sana duniani, tena tena Ulaya, sio Afrika, Ulaya. Tatu, nilishawaambia toka mwaka unaanza kwamba wasanii wote wa Bongo Flava toweni taarabu zenu mapema kabla msiba haujafika. Sijui unanielewa? Walishindwa kunielewa. Wakamwacha Harmonize anapiga ngoma na MARIOO, ngoma ikapita ikatoboa. Asia dunia wanasikiliza. Harmonize ametoa ngoma ya kwake yeye kama yeye. Future Babu Shumuda. Wapi? Marekani. Na nani yule Mkenya? Namuita nani? BN. You know what I'm saying, my friend? Bonge la Mnyamwezi, bonge la msanii mkubwa. Marekani ndo tusiongee kabisa kwamba Marekani ndo kwenye kila kitu kwenye hii dunia. Mziki uko pale, maisha yako pale, raha ziko pale, dunia mzima tunaiangalia Marekani. Mwenyewe sijui. Mwamba katoa naye kolabo huyo mchizi kutoka naye pale pale kwenye kitovu cha Marekani. Sijui unanielewa? Baba Harmonize apewe maua yake.
Harmonize
Apewe maua yake. Harmonize ndiyo mfano wa wasanii wote sasa hivi Tanzania. Wakatae wakubali. Harmonize ni mtu tofauti na wao wanavyomfikiria. Harmonize ni jini. Harmonize ni vampire yule. Umenisoma? Leo yuko hapa, kesho yuko pale. Leo anakupa kitu hiki, kesho anakupa kitu hichi. Leo anakupa kitu hichi, kesho anakupa kitu hichi. Alirudi kile kitu alichokupa jana wala juzi. Umeelewa sijui mwandishi? Leo anakupa kitu hichi, kesho anakupa kitu hichi. Jana anakupa hichi, juzi anakupa hichi. Yaani mpangilio wa Vitamin Music unaopata kwa Harmonize. Ila ukitaka mziki wenu wa makopo makopo, sijui mapozi na mimi, sijui tikiti dondoka, sasa tikiti nini sijui. Shehe, huo sio mziki. Shehe, huo sio mziki dada. Huo ni mziki wa hapa hapa. Tutacheza kweli, tutacheza, tutasikiliza na kila kitu kwa sababu ndio miziki ambayo imetuzunguka. Mwenyewe sijui. Lakini sio miziki ambayo wao kama wanaota ile nyimbo ya Mwambino, mapozi na mimi, tikiti dondoka, sijui ndizi anguka, sijui nini, maepo sijui kufanyaje. Mambo ya ajabu ajabu ya mimbo mle ndani. Sasa hizo nyimbo tumeshatoka huko. Tupige magoma international. Sawa? Tukutane kule Unyamwezini. Tupige magoma na wasanii walioendelea duniani. Kwa sababu huku chini tumeshaondoka. Au sio bwana? Wewe leo hii una ndugu yenu leo hii amerudi chini, yani amerudi jipu kabisa. Yuko na Mr Blue na nani? Jay Melody. What means? Why? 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 Kwa nini? Wakati wewe ulituambia unashindana na wanaume kutoka Nigeria, Wizkid, akina Burna Boy, akina nani, akina nani, akina nani. Hao watu sasa hivi muacha. Yuko hapa anashindana na Harmonize. Harmonize akitweet hivi naye akatweet hivi. Harmonize akifanya hivi naye akafanya hivi. Harmonize akisema nitoe ngoma leo, nani anasema natoa ngoma kesho? Why? Mimi nilijua wewe unabishana akina Burna Boy. Burna Boy akisema yeye anaenda kupiga show 220 Arena, au sio bana? Wewe unaenda kupiga Texas au Las Vegas, au sio bana? Burna Boy akisema anatoa ngoma leo, tulijua na yeye anasema anatoa ngoma kesho. Anashindana nani? Wale wakubwa wenzake. Yesu anasema mkubwa, anashindana wakubwa wenzake, majanti wenzake. Janti gani huyo? Karudi hapa hapa, Harmonize anamshika shika, anamchatia mabawa, anampiga piga makofi, anamtupia kule. Sasa nyimbo gani hiyo?
Okay, Manager Ding'ano, nataka tuzungumzie kitu kimoja. Imeonekana kwamba Harmonize aliweza kupost katika Insta story yake kwamba akisema kwamba ifike time basi hizi media personality na baadhi ya blogs kwamba ziache kuposti umbea at least kwa wiki mbili na wajaribu kuangalia vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika katika ngoma kama ya kwake na wasanii wengine. Pengine inaonekana kwamba Harmonize alikuwa na force sana watu waweze kuipush ngoma yake.
No. Ndio maana amekuambia hivi, muache umbea baada ya wiki mbili. Sawa? Sasa hapa naomba push.
Mwache umbea, maana yake msizungumzie ile ngoma, iacheni ngoma yenyewe ipite. You know what I'm saying? Yaani maana yake msipambe pambe vitu vingi, au sio bana? Ndio maana amesema acheni kwanza umbea umbea wenu, vitu vya kijinga jinga, vya anasa anasa, vya nini vya nini. Vina mantiki gani sasa hivi kwenye mitandao? Tusikilize ngoma hii. Ndio anachokitaka yeye. Sawa? Kwa hiyo maana yake mitandaoni sasa hivi kuna mambo mengi, matusi, unajua zile watu wanaposti picha za utupu, au sio bana? Watu sasa hivi wana, mara mwisho hapa nimeona kuna mwandishi mmoja hivi, sitaki kuongea sijui Mange Kimange naye kila siku ndo anaitukana serikali, kila siku ndo anagombana watu, anawadhalilisha madada zetu, anadhalilisha mablaza zetu, anadhalilisha wasanii wetu. Kwa hiyo hao baada ya wiki mbili hizi tafadhali watulie basi kwanza, wasikilize hii, wasikilize msiba. Baada ya wiki mbili waendelee na mambo yao daku. Tatizo liko wapi?
Mange Kimambi uliona alivyoposti?
Nimeona Mange ameposti amesema, mdogo wangu wewe hawakuwezi. Hawakuwezi te, wewe mziki unaujua na unauweza. Au sio bwana? Ila swala la kusema tukae wiki mbili bila umbea, wanko zako watakula nini? Sasa yule nimemuelewa kwa sababu yule ipo kibiashara. Sawa? Na tumependa. Hajaongea tu pale maneno. Ameposti kwanza ule msiba, au sio bana? Akamshushia vitu fulani hivi utamu utamu, udambu udambu tajiri aka Tembo, au sio bana? Baadaye ndo akamwambia, sasa anko au bro, tukisema sasa tusichachuke chachuke hapa katikati kwenye umbea umbea hapa. Hawa wataendaje shule? Sio kwa ubaya. Lakini uzuri wake amesha posti msiba na msiba umeonekana. Mange Kimange mwenyewe anajua ni dunia. Akiposti kitu watu wengi wanamfuatilia. Kwa hiyo tumependa. Ameposti ule mziki, ameposti ile clip na ameongea maneno mazuri vya udambu udambu, alafu akaja kuongea sasa kwenye umbea hapa kidogo, mtusamee. Yuko sahihi. Lakini kuna wengine sasa mitandaoni huko hawana faida yoyote. Mtu ana Instagram yake, ana biashara yote anafanya, anapiga kelele mitandaoni, hajui sehemu wapi anapata hela, sehemu gani anachukua hela, mshahara anachukulia wapi, biashara mjini hapa hana, kazi yeye hana, yeye anajua kubeti tu. Shekhe, hatuishi hivyo. Hatujaja sisi kubeti, sisi tumekuja kufanya biashara, tumekuja kufanya kazi, tafuta hela. Una beti lakini je, unakiunganisha kupata pesa? Kwa sababu vijana wa sasa hivi wana 50,000 hiyo hiyo, hana sehemu ya biashara, hana sehemu ya kupata, hajui kama kesho yake atapata tena hata 10,000, anaenda kubeti. Hao ndio tusiowataka sisi. Nenda kabeti, umeshafanya kazi, umemaliza, na 50,000 yangu hii hapa hii, nyumbani shacha 30, 20 hii hapa hii, 10,000 mimi nitabeti au nitakula chochote, 10,000 yangu nitafanya mambo yangu, asubuhi nauli, kibati ofisini. Una beti ukiwa unajua asubuhi unaenda wapi. Sasa wewe una beti unalala tu. Mpaka mchana unajifanya umelala tu, eti mimi bana nimelala tu bana nimechoka. Wewe una hela. Wewe una hela utalala mpaka saa 7 wewe.
Okay, Dingano,
Ukimwona mtu analala siku mbili siku tatu kwamba amechoka, huyo hana hela. Binadamu aliyekuwa na pesa, unalalaje mpaka saa 7?
ukimwona mtu
Amelala usingizi na okay, bana oh, vipi babu? Ah, fresh mwanangu, vipi? Ah, mwanangu nimelala mpaka sasa hivi mwanangu, baadaye baadaye ndo tatoka. Uje huyo ana hela. Angekuwa na hela angekutafuta wewe saa 1 asubuhi, mwanangu vipi? Fresh. Wapi leo? Tunafanyaje? Umeelewa? Kwa sababu ukiwa na pesa ukiamka ile pesa sasa atakuwa ifanyie mipango. Umeelewa sijui? Sasa wewe una 2000 tu ndani. Ah, huyo hana hela. Tafuteni hela vijana.